Kwa mujibu wa CAF yale hayaruhusiwi. Kwa hiyo nategemea mamlaka ambazo zimesimamia huu mpira watachukua hatua stahiki, lakini tunashangaa wenzetu wameamua kufanya uhuni. Naamini mamlaka zitatenda haki kwa hiki ambacho kimefanyika.
Mara baada ya Simba kupata goli kwenye mchezo dhidi ya WYDAD Casablanca, mashabiki wa WYDAD Casablanca walionekana wakianikiza kwa moshi mzito ambao ulipelekea mashabiki pamoja na wachezaji kuto kuona vizuri na mpaka kupelekea mwamuzi wa mchezo huo kusimamisha mchezo kwa muda. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amefunguka na kusema kwamba kitendo kile cha kuanikiza kwa moshi mzito ni kinyume na kanuni za CAF na CAF hawaruhusu kitendo kile. AHMED ALLY anasema Simba nao walitaka kuanikiza kama walivyofanya WYDAD Casablanca, lakini walivyowasiliana na CAF wakazuiwa kufanya kitendo hicho. Kwa hiyo WYDAD wanaweza kupewa adhabu kwa kukiuka kwamba walishapewa tahadhari kabla ya mchezo kwamba wasianikize kwa namna walivyofanya vile kwa moshi mzito mpaka kupelekea mwamuzi wa mchezo huo kusimamisha kwa muda moshi upite, kwa sababu moshi ulitanda na kuzuia wachezaji wa Simba wasione vizuri pindi wakishambulia katika lango la WYDAD Casablanca. Yote ya yote, Simba imepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya WYDAD Casablanca, huku wakisubiria mechi ya marudiano watafanya nini katika uwanja wa Mohamed wa tano huko Morocco. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.